Kadhalika wa pili alikuwa mbea, tabia ambayo imeenea katika asri hii tunaoishi. Hii tabia ya umbea imekuwa nyingi sana, mpaka imekuwa nsifa leo. Mtu kila akiwa mbea aona nsifa, haswa mitaani. Majumba mangapi yamevunjwa kwa sababu ya umbea? Mangapi? Yaani majumba mengi sana. Kuna watu kazi yao ni umbea tu. Unajua umbea huo? Wasema wao hawazimi data. Data yao hawaizimi. Yaani time yoyote yeye atafuta habari za watu, achukue maneno huku akipeleka kule, akichukua ya kule akipeleka huku. Huku kwetu wengine waita wasabasi, lakini mbea yuko zaidi. Mbea achukua kwa huku akipeleka huku, kwa huku apeleka kule, ili watu wazozane, ili watu wasipatane. Chukua maneno ya huyu ala wajhi al-ifsad, apeleka maneno huku na huku. Na kuna wengine kazi yao wao ni kuchungua watu, tajassus. Kisha akishamchungua mwenzake achukue habari azipeleke kule. Inawezekana alikuhusu. Mimi nitawapeni mfano hai. Kuna mambo yawezekana kweli mtu amefanya. Kama kwa mfano, wacha niwapeni mfano hai hapa kwetu hapa katika pwani yetu. Mtu akioa mke wa pili au watatu, huwa mujtamaa wamchukulia ni muovu sana, na wamchukulia yule mwanamke anayeolewa wa pili kuwa ni muharibifu, hata kuharibu nyumba ya watu. Hii fikra iko katika mujtamaa wetu, iko sana. Yani kiufupi, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na Umar al-Khattab. Umar alikuja kwa Abu Bakr as-Siddiq alipofiliwa Hafsa na mumewe, akamwambia, waonaje nikuozeshe binti yangu Hafsa? Amwambia nani? Abu Bakar. Kwa tafsiri yao Umar alikuwa nani? Mharibifu wa nyumba za watu. Umeelewa nafikiri? Alikuwa mharibifu, ataka kumharibia Abu Bakar nyumba yake. Kisha akaenda kwa Uthman akamwambia Uthman, wasemaje nikuozeshe? Kwa hivyo kwa tafsiri yao alikuwa Umar nani? Mharibifu. Umeelewa? Sasa huwa yafanywa vipi? Sasa kwa ile dhiki, wakati mwingine mtu aweza kuoa huku kwetu sana, naona yatokea shida hizo. Aweza kuoa mtu bila ya kumwambia yule mke wake, na si sharti kumwambia mke wake, eh? Si sharti. Basi akaoa mwenyewe maskini kwa sababu alizonazo yeye mwenyewe. Ana sababu, hana sababu, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Yeye mwenyewe maskini ajipanga ndio yuanza. Basi akatokea mmoja tu akamuona, bahati mbaya hivi amuona aingia nyumba fulani hivi. Halo, una habari? Mumewe namuona yuingia huku. Basi mchunguzie. Basi itakuwa kazi yake. Kazi yake kumchunguza mume wa watu mpaka ahakikishe ameivunja nyumba yake. Imma amwache yule wa kwanza ama amwache yule wa pili, ili mradi ile nyumba imevunjika. Natoa huu mfano kwa sababu mmeona majumba mengi yakivunjika kwa namna hiyo. Alafu basi wafikiri itaishia hapo, kuwashajulikana basi fulani ameongeza mke na kadha. Sasa wale maswahiba wale wa yule mke wa kwanza, kazi yao wao ni kumchunguzia yule mke na kumtia dhiki kwa kumwambia leo tumemuona huku, kesho tumemuona kule, kesho tumemuona kule. Nyinyi mnaofanya hivyo, najua huu mfano wataupenda wanaume, lakini nazungumza kwa sababu mimi ni imamu wa msikiti, naona mambo mengi. Na uzungumza kwa sababu umekuwa ni sababu ya kuvunja majumba mengi sana. Majumba mengi yamevunjika kwa maneno ya wanawake hawa wasabasi wa Mbeya, wakavunja majumba ya watu. Wewe unaifanya hivyo, kumbuka kuna adhabu alqabri, kuna adhabu kaburini kule. Huo umbea wako siku ile roho yako itachukuliwa, ndio utajua kuwa ni hatari. Hamletei pesa, usifikirie atampigia simu, basi ninapata kilo moja ya mtele nitakuletea, ama ninapata nyama Kuntindwa huku kwetu, nitakuletea nyama nusu kilo. Alo, basi leo mwanangu, ampita na hivi, amchome yule mwenzake. Wewe ukiingia nyumbani wewe ununiwa tu, kumbe kuna mtu nje kazi yake kukuharibia nyumba yako. Hawa wako hawa. Na huku kwetu wamekuwa wengi sana. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe wanalostahiki kwa kuvunja majumba ya watu. Na mimi zaidi nawaombea Allah subhanahu wa ta'ala awape upofu, wawe vipofu wasiweze kuyaona ya watu. Semeni amin, maanake waharibifu. Mwogopa kusema amin? Ya Rabbi, kila mbea wa Mombasa mjaalie awe kipofu. Semeni amin, amin kabisa. Tuna faida nao watu? Hatuna faida nao. Ya Rabbi, wajalie kila mbea ambaye kazi yake kuvunja majumba ya watu amjalie awe kipofu. Ndio wajaliwe hivyo. Maanake tukwambie wadhulumu wanawake wenzako, wadhulumu majumba ya watu kwa kutia dhiki watu. Allah awape upofu nyote wa mbea wa Mombasa, tutafurahi. Mtawaona watakuwa wengi barabarani vipofu, mtawaona watakuwa vipofu wengi. Mimi nazungumza haya nasikia vibaya kwa sababu nishaona familia nyingi twaletewa kesi nyingi sana. Kwa nini kwatokea hivi? Kwa sababu kuna mtu fulani kazi yake kufikisha. Nyinyi mweza kuamini, aweza kuwa mtu yuishi Malindi afanye umbea Mombasa. Huyu mwisho huyo tumia leza huyo ama nini? Ama aweza kuwa yuko Mombasa afanye umbea Lamu, yeye yuko Mombasa. Yafanyika. Allahu almusta'an. Na wengine labda si kweli, lakini ni mradi avunje nyumba ya mtu. Wallahu almusta'an. Haya, tuendelee mbele. Kwa hivyo umbea kitu kibaya sana, mpaka mtu kuadhibiwa kaburini kitu kibaya sana, na bado kuna adhabu ya akhira yamngojea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.